Yao ambayo walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha, tupate na ustawi. Na inawezekana, na inawezekana. Kenya mpya inawezekana, na inawezekana.
Kamanda kutoka Nairobi. Haya, pia tuko na Madam Sicily Kariuki kutoka Nyandarua, na pia majority leader wetu anaitwa Amos Kimunya, jirani wetu hapa. Tuko na former MP kutoka Tetu anaitwa Gathenji pale nyuma, na tuko na candidate wetu wa Senate hapa anaitwa Wakili Karanja, mnamjua, kutoka Jubilee, yuko pale nyuma, na hata namuona Ngodhiro hapa ambaye anasimama na kiti ya Jubilee hapa. Naona pia Rebo yuko hapa na wengine hapa wengi. Sasa kabla sijampatia baba, naomba tutulie dakika moja. Naomba tutulie dakika moja. Ndio. Sasa tumekuja hapa kwa sababu unajua safari ya kesho hupangwa lini. Kwa hivyo safari yetu ya mwezi wa 8 lazima tupange sasa. Na kama vile unajua hata Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye tumekuwa naye miaka yote aliangalia akaona yule ambaye anaweza linda Kenya vizuri katika siku zijazo ni nani? Ni nani? Na angalie mambo ya Nakuru ni nani? Kwa hivyo sisi wote tumeangalia na tukaona tutasaidia baba kwa sababu ya uchaguzi huu. Na ifikapo mwezi wa 8 wakati ya kupiga kura, tutaki kura hata moja ibaki nyumbani. Tunataka wote tufunge kazi, tufunge biashara zetu, twende tupige kura. Tumeelewana? Wangapi tutatokea tarehe 8 tuone? Wangapi? Asanti. Sasa baba pia ninaona hapa anatambua Naivasha ni mahali ya samaki, na ameamua kupromote kijana moja hapa ili pia yeye aweze kujimudu. Wapi makofi ya baba? Supporting the young people in kind. Asante. Na baba, kama vile unajua hapa kwetu Naivasha ile uchumi kubwa sana ambayo inasaidia watu wetu ni utalii na maua. Na serikali yako wakati itakapoingia mwezi wa 8, tunaomba mambo ya tourism iweze kuangaliwa ili tuweze kupata biashara zaidi kwa watu wetu wote. Mambo ya maua pia iweze kuendelea mbele. Sitasema mengi kwa sababu leo ni siku ya baba. Ni siku ya nani? Ni siku ya nani? Aya, sasa naomba pengine tu nitambue madamu wangu kutoka Murang'a, Madam Sabina Chege, na ningetaka aongee jambo moja, awasalimie ili msikie pia Murang'a inasema namna gani.
Leo ni leo, Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo, Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo.
Haya haya, watu wa Naivasha, hamjambo? Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio, Azimio! Mumefurahi kuona baba. Sisi tumekuja kuomba kwa heshima kubwa sana. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, tuamke asubuhi mapema tuseme baba the fifth aende State House, sawa sawa. Kwa hivyo kura zetu zote ziende kwa Raila Amolo. Hebu niwasikie tena, kura zetu zote ziende kwa Raila. Anachunga sisi wa mama, vijana, single ladies na baba care. Mungu awabariki sana na nawapenda sana.
Aya, salamu ya baba nione, nione salamu ya baba. Mimi ni Maina Kamanda kutoka Nairobi, jeshi ya baba, na ninataka niwaambie watu wa Naivasha, tafadhali musiwachwe na serikali ya baba. Tarehe 9 ni serikali ya nani? Serikali ya nani? Asante.
Leo ni leo, Na
Baba hoye! Watu wa Naivasha, muko tayari? Kumepambazuka? Muko tayari kumchagua baba? Tuko tayari? Mimi, watu wa Nyandarua tumetoka huko, wote wamesema ni baba the fifth. Moja ni wote ni baba the fifth. Na Naivasha mnasemaje? Baba the fifth. Mungu awabariki sana, na tutakuja hapa mashinani kuongezea zile kura za baba mpaka aingie State House.
Haya haya, watu wa Naivasha mpo? Baba oye! Mimi kwa majina Irene Njoki kutoka Bahati, mheshimiwa mama ambaye anawania kiti cha ubunge cha Bahati constituency, mama ambaye atafukuza yule jamaa wa matusi.
Haya, haya, vijana we, vijana we, wamama hai, wamama hai, asanteni, tumerudi, baba amerudi. Una furaha, una furaha. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 5 na ni ya rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Tunajua namna hiyo. 5 mara 3, si 5 mara ngapi? 5 mara ngapi? Kuanzia leo imebaki siku 93 peke yake. Tunafika tarehe 9 mwezi wa 8, sio? Ndio sababu baba amerudi tena kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna ya kwamba kumepambauka. Nataka muamuke, mwe tayari. Mko tayari? Mko tayari? Sasa nataka nyinyi mtapiga risasi siku hiyo. Niliambia nyinyi tumeanza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ilitoa mzungu hapa. Ya pili ilimaliza udikteta, ikaleta katiba mpya. Ya tatu na ya mwisho ni ya kiuchumi, sawa sawa, na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Hii baba nataka aende na nyinyi. Baba endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Sisi tunataka kuweka msingi ya kupigana na adui wetu watatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Na umaskini. Sawa sawa. Tunataka tumia mbinu ya kuleta maendeleo ya kasi katika taifa letu. Ndio sababu tumesema kwa upande ya ujinga, kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary, kuingia secondary, kuingia tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Alafu huyu mtoto akamaliza mafunzo pale ametoka, apate ajira, kazi sawa sawa, pale ambapo anaweza kupata mshahara vizuri, ili ainue hali yake kimaisha na asaidie wazazi wake. Sawa sawa. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnakataa kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Pili, kwa upande ya biashara, tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara tutaweka mkopo hazina ya serikali pale wanaweza kukopa pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa.
Ili biashara yao iweze kunawiri, waanze kupata faida, ndio naanza kulipa. Tunaelewa vizuri? Nzuri au mbaya? Hiyo ni kwa vijana na kwa kina mama. Moto, kila mama, kila kijana, vijana, kila wazee ambaye wako katika taifa letu watakuwa ndani ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tunaunga mkono? Unaunga mkono? Eh? Halafu vile vile nimesema mambo ya wale wa Kenya ambao ni mafukara, ambaye hawana chochote. Tumesema tunaleta social protection program ile ambayo watakuwa wanapata msaada kutoka kwa serikali. Hii mpango iko katika nchi zingine, hata huko hapa katika bara la Afrika, ukienda Egypt iko, ukienda kule Namibia iko. Tunaona sawa sawa? Tutaleta social protection program hapa kwa iwe jamii ambaye hawana mapato watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Eh? Wanasema ndio baba anadanganya watu, baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi najua pale pesa iko. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya, najua pale pesa iko. Nitaziba ile mianya yote pale ambayo wanapenya naye na kuiba pesa zenu, na nitaweza kumudu naye hii mpango. Unaona vizuri? Adui mkubwa ya Wakenya ni ufisadi. Ufisadi ndiyo adui mkubwa ya Wakenya. Jamaa anaiba pesa zenu, alafu anarudi hapo tena anaonyesha nyinyi huruma, ati nafanya harambee. Harambee ya nini? Wakenya hawahitaji harambee. Wakenya wanahitaji huduma kwa ile ushuru ambao wanatoa. Na sisi tutaleta hiyo mpango, mambo ya harambee tutatupilia mbali huko. Tunaelewa sawa sawa? Mtaona vile maendeleo itakuwa. Naambia nyinyi, tulipopata uhuru 1963, uchumi ya Kenya ilikuwa sawa na ile ya Korea Kusini. Kwa upande ya GDP, kwa upande ya per capita income, kwa upande ya umaskini, kwa upande ya muundo msingi, kwa upande ya kilimo na kwa upande ya ufukara. Sasa baada ya miaka 58 uchumi ya Korea imeshinda ya Kenya mara 50. Korea sasa is a developed country, inatoa msaada kwa nchi maskini kama Kenya. Nilienda Korea nilipokuwa waziri wa barabara, nikapata tingatinga, nikapata greda, nikapata tipa, nikapata yale yote kutoka Korea. Yale yote imetengeneza Korea. Vitu gari kama Hyundai, Daewoo kutoka Korea, Samsung kutoka Korea. Hapa nyinyi hata kutengeneza sindano peke yake hamjatengeneza. Naelewa vizuri? Naelewa vizuri? Tusipobadilisha mtindo, hata baada ya miaka 50 zingine tutakuwa tuko hapa hapa. Tunaambia nyinyi kwamba mpaka tubadilishe mtindo tutaendelea mbele. Wakulima tutawasaidia, Na vifaa vya kilimo na mbegu na mbolea na soko. Sawa sawa. Tutajenga viwanda kama hapa Naivasha, tunajenga viwanda ambayo tunafanya naye value addition kwa ile vifaa, ile mazao yanatoka katika mashamba yenu. Tumeelewana vizuri? Hata hapa wale wananchi ambao wanataka kununua yale mashamba ya maua, kwa kuingia ndani ya cooperative, tunawapatia mkopo, wanaweza kununua na hiyo shamba hizo. Tunataka kuinua watu wetu kutoka katika hali ya ufukara. Ndio tunaongea mambo ya pesa mfukoni ya wananchi wetu. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Alafu kuna wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, single parent mothers. Hawa wengine bwana yake alifariki, amebaki na watoto, yeye ni mjane. Mwingine alikosana na bwana yake, bwana ameoa bibi mwingine, amewacha yeye na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi. Wamefanya kazi, baadaye mtoto ametoka na kijana ametoroka, sio? Hawa wamama hupata shida mingi zaidi, sio? Hata hawa watoto wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa hivyo mjikubali ya kwamba kuanzia tarehe 9 mwezi ya 8, mkiona baadaye mimi nikibeba Biblia ati mimi Raila Amolo Odinga, kutoka hapo siku hiyo mtahesabu siku 100, 100 days of Baba's government. Mtaona mabadiliko makubwa, mtaona tofauti mingi zaidi. Mambo ya ufisadi itakwisha. Hawa wafisadi maskani yao itakuwa ile maximum prison Naivasha, au kule Kamiti au Shimo la Tewa. Mnaunga mkono? Mtaunga mkono? Mtaona mabadiliko makubwa kabisa hata kwa upande ya maisha yenu yote. Hawa pande ngine askari wenu polisi watakuwa wanalinda nyinyi, watakuwa watumishi, sio bosses yenu. Polisi nataka wawe walinzi ya wananchi, sio kuhangaisha wananchi ati unashikwa kwa ovyo ovyo, mambo alitoa kitu kidogo, ati wewe ulikuwa unakunywa chang'aa. Hiyo bure kabisa. Watakuwa wana protect nyinyi sawa sawa, eh? Alafu tutaangalia bei ya maisha, bei ya maisha, bei ya mafuta, bei ya unga, tutarudisha chini. Bei ya gharama ya maisha itarudi chini. Tuelewana vizuri? Tuelewana vizuri? Kwa hiyo sisi tunafanya pamoja, tutafanya pamoja, utaona kama bei imerudi chini kabisa sawa sawa. Eh? Sasa kuna shida ambayo imetokea huko, vita ingine inapigana huko.
Iba mali ya serikali, unaishi ndani ya hiyo serikali, eh? Huyu ni kama ile nini, ile paka au mbwa ambaye anazaa watoto wengine, wengine anakula. Na jamaa ni kama yule nini, yule ngamia. Yule ngamia, mnajua ngamia ambaye alitembea akakuta mtu ako ndani ya hema kwa jangwa, akapiga hodi, akasema, tafadhali, jua iko kali hapa nje, wacha niingie ndani ya hema. Akaambia, hapana, hii hema ni kidogo, basi wacha niingize kichwa peke yake. Akamwambia, basi karibu. Oh, shingo yangu, shingo peke yake ni peke yake. Akamwambia, karibu. Nundu yangu niingize na nundu peke yake, karibu. Matako sasa, matako peke yake, karibu. Alipoingia ndani ya hema, akaangalia huyo jamaa, akamwambia, wewe unajua hii hema ni kidogo, haitoshi wewe na mimi, toka. Akampiga jamaa teke, akamtoa nje, asema, Si unajua hiyo ndio huyo ngamia mnaona huyu, si mnaona hiyo ngamia? Si mnaona huyo ngamia anaanza kunguruma hata kabla hajaingia ndani ya hema. Mtakubali aingie ndani ya hema? Mtakubali aingie ndani ya hema? Mtakataa? Mtakataa nione kwa mkono. Sasa nataka nyinyi vijana muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Wangapi wakubali kuwa wanajeshi wa baba? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Mnazo? Wangapi wanao? Nione kwa mkono. Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mjeshi mkuu atapiga parapanda kusema kumepambauka, sawa? Alafu atafanya namna hii: jeshi, jeshi, come together, jeshi, jeshi, about forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana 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 fire.